Salimu katika jina la Yesu Kristo.
Ndabaramukije mu izina ry'Umwami Yesu Kristo.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka abahe umugisha.
Munakatala baraka.
Uri kwanga imigisha?
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Tunastahili zile baraka juu tumeacha vyetu.
Iyo migisha turayikwiriye kuko twasize ibyacu.
Hivi umekusanyika, umeacha vyako, unastahili zile baraka mjina la Yesu Kristo.
Ubwo wateranye waretse ibyawe, ukwiriye iyo migisha mu izina rya Yesu Kristo.
Wale ambao wamekusanyika mwa asubuhi,
Kuri bariya bamaze baze guterana mu gitondo,
wenye hatuko pamoja nao tangia siku ya ine,
bo tutari kumwe nabo guhera ku wa kane,
tuko tunaongea juu ya mafundisho ya meza ya Bwana.
Kuganira ku nyigisho y'ameza y'Umwami.
Bwana awabariki.
Uwiteka abahe umugisha.
Tunafika kupartie yenye nasema ni nani anayepaswa kusherekea meza ya Bwana?
Tugeze ku gice kivuze ninde ukwiriye kujya ku meza y'Umwami?
Ni nani anayestahili kusherekea meza ya Bwana?
Ninde ukwiriye kujya ku meza y'Umwami?
Jana tulikuwa na tuko naongea ya kwamba mwenye anastahili kusherekea kwenda kumeza ya Bwana
Ejo twari turi kuganira ko ukwiriye kujya ku meza y'Umwami
ni Mkristo,
ni umukristo,
ni mwenye alishaamini,
ni wa wundi wamaze kwizera,
ni mwenye amezaliwa mara ya pili,
wa wundi wamaze kuvuka ubwa kabiri,
ni mwenye anajua kazi yenye Bwana wetu Yesu Kristo alimfanyizia Goligota.
ni wa wundi uzi umurimo Yesu Kristo yakoze Gologota.
Amen.
Amen.
Ule njo anapaswa enda vile vile na kumeza ya Bwana.
Uwo nguwo Na niwe ushobora kujya ku meza y'Umwami.
Juu mwenye ajue kazi yenye Yesu alimfanyiziaka Goligota,
Ko utazi umurimo Yesu yakoze i Gologota,
na hawezi kuwa na wakati ya kwenda kumshukuru Bwana aende kumeza ya Bwana,
ntabwo yabona n'igihe cyo kujya gushima Imana kandi ngo aje ku meza y'Umwami,
kwa sababu inaandikwa kwenye tulisoma jana,
kuko byanditswe aho twasomye ejo,
hata kama watu wengine wanazarawaka meza ya Bwana, me kwenda kumeza ya Bwana ni ya lazima sana.
nubwo abandi basuzugura ameza y'Umwami, ariko kujya ku meza y'Umwami ni iby'ingenzi cyane.
Acha nisome kwanza ile citation mbele tuingilie soma maandiko.
Reka mbanze nsome iyo mvugo mbere y'uko twinjira, Tugasoma ibyanditswe.
Nisome mbrochure inaitwa
Ndasoma mu brochure yitwa
"Vivyo hivyo na nuru yenu
Bityo bityo na umucyo wanyu
iangaze mbele ya watu."
umurike imbere y'abantu.
Ninasoma paragrafe yake ya 14.
Nasoma urupapuro akarongo ka 14.
Nabii anasema hivi:
Umuhanuzi ari kuvuga ngo
kwa kuwa hakika
kuko by'ukuri
ninafikiri ya kwamba ni jukumu la kila Mkristo
ndatekereza ko ari ngombwa kuri buri mukristo
kushiriki meza ya Bwana.
kuja ku meza y'Umwami.
Tungelitika amen.
Twakagombye kuvuga ngo amina,
Hata ni ya kubakaza.
nubwo ari byo kubahatira,
Kwa kuwa hakika
kubera ntashidikanya
ninafikiri ya kwamba ni jukumu,
ndatekereza ko ari ngombwa, ari inshingano,
ni nshingano,
ni jukumu, wabyanga wabyemera, niba uri umukristo
ukatale, uitike, kama uko Mkristo, ni jukumu la kila Mkristo kushiriki meza ya Bwana.
ni inshingano kuri buri mukristo kugira umugabane wo kuja ku meza y'Umwami.
Kama uko Mkristo lakini
Niba uri umukristo ariko nyabyo, ni jukumu.
ni nshingano. Mais kama uko Mkristo hauione saa vile ni jukumu kwako.
Ariko niba utari umukristo ukabona ko atari inshingano kuri wowe, ariko niba uri umukristo cyangwa ukaba utegereje izamurwa,
Mais kama uko Mkristo na unangojelea kunyakuliwa, mupartie ya bibi harusi huko ndani, hauwezi kimbia meza ya Bwana.
ukaba uri mu mugabane w'umugeni, ntabwo wahunga ameza y'Umwami.
Oya.
Oya.
Wengine waende kumeza ya Bwana na huko nakimbia.
Abandi bagiye ku meza y'Umwami wowe uyahunge.
Wengine waende kumeza ya Bwana katala kwendako.
Abandi bagiye ku meza y'Umwami wowe wange kuyajyaho.
Mimi sijue sababu yenye naweza acha Mkristo aende kumeza.
Njye sinzi impamvu yatuma umukristo atajya ku meza y'Umwami.
Et d'ailleurs,
Kandi nanone
kenye kinakukimbiza kutoenda kumeza ya Bwana na ni kile kile kenye hakiwezi ruhusu na unyakuliwa.
ikiba gitumye uhunga ameza y'Umwami na nicyo ngicyo kizanatuma utazamurwa.
Juu Hauwezi kimbia meza ya Bwana, hauwezi katala kwenda kumeza ya Bwana, na hakuna sababu fulani yenye nacho nakimbisha.
Ntabwo wahunga ameza y'umwami, ntabwo wakwanga kujya ku meza y'umwami nta mpamvu runaka iguteye guhunga.
Mais kama unajitayarisha na unajua ya kwamba utanyakuliwa, unajenga huko mpartie ya bibi harusi, hauwezi sikia wataenda kumeza ya Bwana mkanisa yenu kisha ujitenge.
Ariko niba witeguye, ukaba uzi yuko uzazamurwa kandi kuri mu mugabane w'umugeni, ntabwo wakumva ngo uraja ku meza mu itorero ryawe maze wowe wivane mu bandi.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana abahe umugisha.
Ndio kwa maana tulisoma jana, mtumishi wa Mungu Branham anasema ya kwamba nimemaliza juma mbili au juma tatu na niko napita kumushiriki na mwengine ambao hawangesalimiana, wenye walikuwa wanatetana kwa telefoni.
Impamvu twasomye umukozi w'Imana Branham ari kuvuga ngo ndangije ibyumweru 2 cyangwa se 3, njya ku nzu ku yindi y'abayoboke batari bakabasha no gusuhuzanya, bajyaga banegurana ku matelefone.
Huku Branham alikuwa anapita vile na iko napenda awapatanishe.
Wenda Branham yagenda gutyo ari kugira ngo abahuze, abunge.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Kusikuwe sababu hata moya yenye nawezi kuruhusu usiende kumeza ya Bwana.
He kuzabaho impamvu wenda hari n'imwe yabasha gutuma utajya ku meza y'umwami, kuko kujya ku meza y'umwami ni inshingano ya buri mukristo.
Juu kwenda kumeza ya Bwana ni jukumu ya kila Mkristo. Bwana awabariki.
Uwiteka abahe umugisha.
Biblia ilisema msipoula huu hamuna ushirika nami.
Bibiliya yavuze ngo nimutarya uwo mubiri ntaho muba muhuriye nanjye.
Yesu ndo alisema msipoula hauna ushirika na Yesu Kristo.
Yesu yavuze nimutarya uwo mubiri ntaho uba uhuriye na Yesu Kristo,
Kuhura.
nta mugabane ufitanye nawe.
Amen.
Amen.
Tena ni neno ya nguvu.
Ni ijambo rikomeye,
Hamuna shirika nami.
nta mugabane uba ufitanye nawe.
Nami ninaamini ya kwamba ni wakati wa kuonyesha mtu alivyo
Kandi nizera ko ni igihe cyo kwerekana umuntu icyo ari cyo
kwa Wakristo.
ku bakristo,
Malgré hatuko pamoja.
nubwo tutari kumwe.
Nami ninaamini ya kwamba ni wakati wa kuonyesha mtu alivyo kwa Wakristo.
Nanjye nizera ko ni igihe cyo kwereka umuntu uko icyo aha ameze ku bakristo.
Kwa sababu kama ulienda kumeza ya Bwana na huyu naye alienda kumeza ya Bwana, inaonyesha kwamba huyu na huyu wako njia moja.
Iyo ugiye ku meza y'umwami n'uriya akaba yagiyeho, byerekana ko aba bombi bari mu nzira imwe.
Ndiyo.
Amen.
Mimi nawezi kuwa na woga friend.
Nshobora kugira ubwoba
Tunaenda kumeza ya Bwana, wewe unaikimbia.
tukajya ku meza y'umwami wowe ukayahunga.
Mimi nawezi kuwa hata na woga ya kukudenyeka na makuta yako.
Nshobora no kugira ubwoba kugutinya, nkaba natinya no kuguza amafaranga yanjye.
Ndiyo, mtu mwenye anakatala meza ya Bwana, anakimbia meza ya Bwana, usimwacheke mbotike yako.
Nibyo, umuntu wahunze ameza y'umwami agahunga ameza y'umwami akanga, uwo ntuzamusige mu botike aho ukorera,
Usimwacheke mbotike yako.
ntukamusige aho ukorera akazi,
Usimwacheke mtoto.
ntuzamusigire n'umwana wawe,
Usimwacheke mnyumba yako.
ntukamusige mu rugo rwawe.
Chenye kimeacha unakimbia meza ya Bwana na kinaonyesha kwamba hauko msafari ya kunyakuliwa.
Icyaguteye guhunga ameza y'umwami kikaba kinerekana ko utari no mu rugendo rw'abazazamurwa.
Ndiyo.
Nibyo,
Ni kweli.
ni ukuri.
Uko mwimbaji unakimbia meza ya Bwana, nyuma ya meza ya Bwana urudie tena mviti ya waimbaji, unaenda fanya moni?
Uri umuririmbyi ugahunga ameza y'umwami, hanyuma y'ameza y'umwami ukagaruka mu ntebe z'abaririmbyi, uba uje gukoramo iki?
Uko mhubiri unakimbia meza ya Bwana na uko prédicateur, nyuma ya meza ya Bwana ukupatie tena mibari, kwenda ufundishe nini?
Uri umubwiriza ugahunga ameza y'umwami uri umubwiriza, nyuma y'ameza y'umwami ngo bazongere kuguha uje kwigisha iki?
Uko diacre
Uri umudiyakoni
unaenda kumeza ya Bwana, unakimbia meza ya Bwana,
bakajya ku meza y'umwami wowe ukayahunga,
nyuma ya meza ya Bwana unasimama tena kumibari kumulango plutôt, uko nafanya diakona ya nini?
hanyuma y'ameza y'umwami ukagaruka ku muryango ugarutse gukora ikidiyakoni cya hehe cy'iki?
Usiwaze ni vitu bizarre.
Ntabwo ari ibintu by'imikino.
Eske tuko pamoja?
Ese turi kumwe?
Mie mimi nawezi enda na mbali kama uko rafiki yangu,
Nashobora no kujya kure niba wari inshuti yanjye,
Mwenye mimi najua kwa rafiki yangu, tunaparticipe meza ya Bwana, na unakatala kuparticipe meza ya Bwana.
Nzi neza kuri inshuti yanjye, maze tugasangira ameza y'Umwami, wowe ukanga kuyajaho.
Mimi nawezi tia alama ya kuuliza kuwewe,
Nashira ikibazo kuri wowe.
Kama niko rafiki yako, mimi nawezi rudisha mgulu moya nyuma.
Niba ndi inshuti yawe, Natangira gusubiza akaguru inyuma.
Nini ndio ninafanya ninapatanisha na wewe?
Ni igiki tena kiba kimbujije nawe?
Tushiriki meza ya Bwana, wao ukimbie.
Tuje ku meza y'Umwami, wowe yahunge.
Frère Frank ndio anasema tulisema jana, hatuwezi kusanyika pamoja, Hatuwezi enda kumeza ya Bwana pamoja.
Mwene data Frank ari ntabwo tubasha guterana hamwe hano. Twasangira ameza y'Umwami hano ku isi.
Mbingu ndio tutaimbaka wimbo wa mwana kondoo pamoja.
Mbese mu ijuru niho tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama kumwe, ibindi tutabikora hamwe hano ku isi.
Wengine wanakatala kukusanyika, wanabakia mu manyumba mpaka leo.
Abandi banga guterana, Bakaguma mu ngo zabo.
Niko nauliza, hawayaenda kumeza ya Bwana?
Ari kuvuga ngo mbese n'abari bava ku meza y'Umwami ngo usubire guterana?
Kisha
Noneho hanyuma yaho,
maanake wakati wataenda huko ndio narudia tena,
igihe bazamara kujya ku meza y'Umwami niho uzagaruka.
Uzasigara mwa ino torero yisha ino.
Utabakiaka mu iki kisomo cya Numbi.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe.
Hii ni wakati ya kuonyesha jinsi ulivyo kwa Wakristo.
Kino ni igihe cyo kwerekana kuri Ku bakristo bagenzi bawe.
Amen.
Amen.
Kama hatushiriki,
Niba tutagira ubumwe hano,
hatuna shirika naye.
Ntabwo tuba dufitanye ubumwe.
Kama hatushiriki, hatuna shirika na Yesu Kristo.
Tutagiye ku meza y'Umwami hano, Nta bumwe tuba dufitanye na Yesu Kristo.
Ko murakaira?
Mbona mnakasirika?
Uko na ushirika na Yesu kunini?
Ufitanye ubumwe na Yesu Kristo kuki? Kubera iki?
Unakatala enda rudisha shukurani ya kazi yenye Yesu alifanyaka Golgotha.
Kubera iki wanga kugarura amashimwe y'umurimo
Hata maandiko nasema siku za mwisho watu watakuwa wenye hawajui kushukuru.
Mu minsi y'imperuka bazaba ari indashima.
Mbona chenye uko maisha ni Yesu ndiye anakufanya.
Icyuri cy'ubu ngubu ni Yesu wakikugizeho.
Wende mai mwingine ya Numbi ukutane viwerewere vya wanaume vya vingapi
Wenda muri Numbi. Ugenda urebe ibimara
vyenye viko vinawayawaya maisha
biri kugenda bizerera mu
bilishaka tafuta Yesu inamkosa.
Byashatse Yesu ariko ntibyamubonye.
Mekumbuka kwenye ulikuwaka.
Ariko wowe ibuka aho wari uri.
Mwenye anakufanya mwanaume wa maisha si ni Yesu Kristo.
Ukugize umugabo muri aya masaha ni Yesu Kristo.
Kwetu mubonane, kipapa kimoya mai bonane kikakamata 1 million, 1 million de francs akaitumia.
Iwacu mubona mu minsi mikuru n'umugabo umwe muri afata emiyo Ahinganye na 500 dolari rwose aranywera.
Kuikumia anakamata chupa, anakamata ya pili, anakamata ya tatu, anapana, anapana, Anakutana 1 million amezikula.
Anatanga, anatanga. Asanga amadolari 500 rwose yarayamaze.
Bibi yake hakukula kwanza, watoto hawakukula kwanza, wenye wanazikula wako wanajiita kiwerewere.
Umugore we ntiyariyeho, abana ntibayariyeho, Abayariye bari kuvuga ngo kiriya ni ikimara.
Mais wewe uko na neema, unapata dolari 10 unachangia na bibi yako, unaichangia na watoto yako.
Wowe wagiriwe ubuntu, amadolari 10 Wawe ukayasangira n'abana.
Hauwezi rudishia ule mtu shukurani mwenye anakupatia ile akili,
Ntabwo washimira iyo Mana yaguhaye ubwo bwenge.
Unamlipaka nini?
Mbese wishyura iki?
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Amen.
Amen.
Ni sikukuu ya furaha, Amen.
Umunsi w'ibyishimo mukuru ukomeye. Amen.
Ni siku ya ukumbusho yenye Bwana wetu Yesu Kristo alifanya pale Kalvari.
Ni umunsi w'urwibutso Umwami wacu Yesu Kristo yakoze hariya i Karuvari.
Mwanaume wa miaka 33, Mungu wa mbinguni, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana wa mabwana,
Umugabo w'imyaka 33, Imana yaremye ijuru n'isi, Umucunguzi w'isi, Uwiteka umwami w'abami, umwami w'abami,
mfalme wa falme, anakubali abebe zambi za watu wengine na hakuzifanyaka, Anaitika bebe madhaifu yako, akubebee zambi, bamupige pahali yako.
yemera kwikorera ibyaha by'abandi bantu kandi atari we wabikoze. Yemera kujana intege nke zawe, yikorera ibyaha byawe, Bakubite mu cyimbo cyawe.
Ah, nijua hauna shukurani.
Nuko gusa uri indashima.
Ni kwa mfano, frère.
Ni urugero, bene data.
Bazari.
Bazari.
Bakukamate mai mjini ya Numbi.
Bagufate hano muri Numbi,
Banakupeleka mu centre ya Numbi.
Bakujyane mu santere ya Numbi.
Banasema Numbi yote mukuye, tuko na cha kuwaambia.
Numbi yose muze, Ufite ibyo kubabwira.
Huyu mtu ni wa makosa
Uyu muntu ni umunyamafuti,
na tumeona hukumu yake, inaomba kufa.
kandi tubonye ko urubanza rukwiriye ari uko apfa.
Banaangalia kweli, kila mwenye atakuya anasema Bazale ni wa makosa.
Barareba basanga Uraza aravuga ati
Banaleta mtoto, anasema Bazale anastahili kuuawa.
Bakazana umwana akavuga ati uyu akwiriye Bazana Ntibaboneke uwo kumuburanira.
Banaleta mwanamke, hakuna kumtetea. Kisha wanaita wasoda wote miako mwainu.
Bagahamagara abasoda bose bari muri Numbi.
Wanawaambia kila mtu akuye na arme yake.
Buri wese azana intwaro ye.
Banamutandika pale kumuti.
Bakamumanika ku giti.
Banahesabia moya, mbili, tatu, munane, banataka fika kukumi kusudi wote wapige.
Bakabara rimwe, kabiri, gatatu, munane, bajya kugera ku 10 Bose bakore Undi muntu akaza Njyewe mfite icyo mvuga.
Mtu mwingine anakuya anasema bado niko na cha kusema. Kweli tumeangalia Bazale ni mtu wa makosa na anastahili kukufa na hukumu yake ni ya haki, lakini mie sina makosa, nimekubali nikufe pahali ya Bazale.
By'ukuri Tubibonye, tubonye Bazale kandi akwiriye gupfa, kandi urubanza ariko njye nta makosa Nemeye gupfa mu mwanya wa Bazale.
Kisha wanasema okay, hivi umejitoa kukufa pahali yake, Bazale wewe ikale mnafasi.
Maze bakavuga ati Witanze gupfa mu cyimbo cye, Bazale wowe genda wicare mu mwanya wawe.
Ule mtu anampandisha pahali ya Bazale.
Wa muntu bakamuzamura Ah, mu mwanya wa Bazale.
Frère Bazale, hata hauna shukurani, usikie ule mtu mwenye alikufa pahali yako, wanakwambia ndo huyu iko ziralo, na iko natafuta Bazale mwenye alikufiaka.
Mwene data Bazale, nubwo bose udafite amashimwe, wumve uwo muntu wapfuye mu mwanya wawe, ati nguyu ari iziraro, ariko ari gushaka Bazale we yapfiriye.
Hata hauna shukurani, unaweza enda mshamba uone ukose kumuona.
Nubwo wose ubona Waje mu murima ukareka kumanza wajya kureba umuntu.
Tukuwe na shukurani, Tukumbuke kazi yenye Yesu alitufanyiziaka Golgotha.
Tuje tuba abantu bashima. Umurimo Yesu yadukoreye i Golgota.
Sio nakwambia twende kumeza ya Bwana, tukumbuke jinsi alitukufiaka pale Golgotha.
Igihe bakubwiye ngo ujye ku meza Wibuke uburyo yadupfiriye hari i Golgota.
Kisha unajificha.
Maze wamara ukihisha uwagupfiriye.
Yesu alikufiaka kweli?
Ese hari mu by'ukuri ni wowe yapfiriye?
Tungepasha kuvisikia sana.
Twakagombye kubyumva mu burebure.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Amen.
Amen.
Meza ya Bwana wenye wanapasha kuisherekea ni wenye wanajua kazi ya Golgotha.
Ameza y'umwami abakwiriye N'abandi bazi umurimo wakoreye Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Bwana Mungu awabariki. Vile vile bale wenye wanapasha kusherekea meza ya Bwana
Bityo kandi abo ngabo bagomba kujya ku meza
ni wenye walishaamini,
ni abantu bamaze kwizera,
hapana wapagani.
Atari abatizera.
Mwenye alishaamini ni mwenye alishaamini na anabatizwa.
Ahubwo uwizeye ni uwamaze kwizera Akanabatizwa.
Ule ndio anapasha kusherekea.
Uwo niwe ugomba kujya ku meza y'umwami.
Tulishaanza.
Ubu twatangiye.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Vile vile hata na muagano la Kale kulikuwaka sheria ya Pasaka.
Bityo kandi mu isezerano rya kera hariho itegeko ryo Pasika.
Haiko kila mtu ndiye alipasha kusherekea Pasaka.
Ntabwo ari buri wese wagombye kujya kuri Pasika.
Na kulikuwaka condition.
Hari itegeko.
Mbele tuende muagano jipya, some ile andiko.
Mbere yuko tujya mu isezerano rishya, Tumaze dusome ibyo byanditswe mu gitabo cyo Kuva 12 43.
Kitabu ya Kutoka 12 43.
Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Bwana akamwambia Musa na Haruni,
hii ni sheria ya Pasaka,
hii ni sheria ya Pasaka,
mgeni hataikula.
Mugeni hataikula. Mbona hamuitiki? Hii ni sheria ya Pasaka,
Iri ni ryo tegeko kuri Pasika,
mugeni hataikula.
Ntihakagire umunyamahanga Twe ntabwo turi abatampera.
Si hatuko batampera Penye unaenda kulia muchacha na mwenye unapita wanampatia kumutobe, wanampatia na kwa ile mutsima.
Bajyaga kuyarira mu mucaca n'umuhisi wese bakamuhereza ku mutobe, bakamuha gwa mukati Twe ntari gutyo biri.
Si hapana. Tunaamini ya kwamba ni chakula cha watoto ya Mungu, Ni sikukuu ya wenye walishaamini.
Twizera ko ari ibyo kurya by'abana b'Imana. Umunsi mukuru kuba bizera.
Mgeni hataikula.
Umunyamahanga ntiyayaryaho.
Umunyamahanga radi. Twende.
Dukomeze.
Lakini mtumishi wa kila mtu
Lakini mtumishi wa kila mtu aliyenunuliwa kwa fedha,
aliyenunuliwa kwa fedha, akiwa umetahiriwa,
akiwa umemtahiri, Atakula.
atakula. Mgeni au mtumishi wa mshahara
Mgeni au mtumishi wa mshahara hataikula.
hataikula, Itakuliwa nyumbani mmoja.
Itakuliwa umu umu tu.
Amen.
Hutachukua ya nyama nje ya nyumba,
Hautakamata kwa ile nyama ilikuwa inakatazwa kuikamata kisha urudishe kwayo kwako. Tulisema hapo ile siku wengine bashaka kamata meza bwana wanaifanya ya kisilimu.
Wabivuze Ameza y'umwami nk'ameza
Mkate ya meza ya Bwana unairudisha na kunyumba, kisha kesho asubuhi aseme hii ilisalia frère, Ilisalia wakati tulikuwa kumeza ya Bwana.
Ameza Wasigaye. Wasigaye igihe twari turi ku meza y'umwami.
Tusikamate meza ya Bwana sasa vile kakitu kamoya hivi kakuzoea.
Gufata meza y'umwami Nk'ikintu cy'akamenyero.
Twende.
Dukomeze.
Wala hamutavunja mfupa wake hata mmoja.
Ndiyo.
Kusanyiko lote la Israeli wataichunga.
Kusanyiko lote la Numbi
Aba itorero ryose rya Numbi Rizawubikira cyangwa rizawurinda.
nao wataichunga. Kama uko parmi ya kusanyiko la Numbi, lakini
Niba uri umuyoboke w'itorero ry'Inumbi, Uzarindira uwo munsi.
utaichunga. Twende.
Itakuliwa nyumbani moja.
Ndiyo.
Hutachunga ya nyama nje ya nyumba, wala hamutavunja mfupa wake hata mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kusanyiko lote la Numbi wataichunga.
Ese tunaweza andika amena? Eh?
Na mgeni akikaa pamoja nawe
Kama mgeni anakaa katika pamoja nawe,
na akitaka kuchunga Pasaka ya Bwana,
kama napenda naye achunge kwa ile Pasaka ya Bwana,
waume wake wote watahiriwe,
waume wake wote Haleluya.
Alafu akaribie.
Alafu akaribie kukula Pasaka.
Abone yegere ku meza.
Ile ilikuwa ni sheria ya mwagano la kale.
Ryari itegeko mu isezerano rya kera.
Mwagano jipya wanasema juu ya ile
Isezerano rishya bari kuvuga bari kuvuga kuri ibyo
tohara, wanaisema kuna namna gani?
Gukebwa bari kubivugaho gute?
Mimi naisoma ndani ya kitabu
Ndabisoma mu gitabo
cha Wakolosai mwa Biblia ya Kataliko,
cy'Abakolosayi muri ino Bibiliya ya Kataliko,
ni verse yake ya 11.
Abakolosayi sura
Sura 2 11, ninasoma mwaiki.
2 Arasoma.
Ndani yake yeye mumetahiriwa,
Muri we niho mwakebwe,
si kwa tohara iliyofanyika kwa mikono ya watu,
atari gukebwa kw'abantu,
bali kwa kuvuliwa mwili wenye hali ya ukosefu,
ahubwo kwakuweho umubiri uwo mubiri w'amafuti,
ndiyo tohara inayoletwa na Kristo.
Kandi uko niko gukebwa kuzanwa na Kristo.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Mafasilio chini inasema hivi:
Noneho hepfo gusobanura risobanura ngo uko niko gukebwa kuzanwa na Kristo,
ndiyo tohara inayotolewa na Kristo, ni tohara ya kiroho,
gukebwa kwa kimwuka, Bivuze kubatizwa.
ubatizo. Amena.
Amen.
Mwagano la Kale wanasema mwenye hatahiriwe hata kula kupasaka.
Isezerano rya kera rivuga ngo udakebwe Ntabwo agomba kujya
Na sisi tunaamini mwagano la jipya, ile tohara ya agano la kale ni ubatizo,
Natwe twizera mu isezerano rishya, noneho kwa gukebwa kwa kera urubatizo,
ni ubatizo.
Urubatizo.
Kwa Wayahudi tohara ilikuwa alama ya utakaso,
Ku Abayuda gukebwa cyari ikimenyetso cyo kwezwa,
kuonyesha kwamba mtoto aliyopokelewa
yerekana ko uwo mwana bakiriye noneho mu masezerano y'Imana
katika maagano ya Mungu aliyoagana na ukoo wa Abrahamu.
Ko igihe ryasezeranye Imana asezeranye n'urubyaro rwa Aburahamu.
Amena.
Amen.
Katika Agano Jipya tohara ilikuwa imepotea.
Mu isezerano rishya Noneho kwa gukebwa kwari kwarazimiye.
Maana yake sasa Mkristo anaungana na Yesu Kristo
Noneho bishatse kuvuga Kristo abumwe na Yesu Kristo
kwa njia ya ubatizo.
Mu nzira y'ububatizo.
Amena.
Twakagombye kuvuga ati amina.
Mkristo anaungana na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo.
Kristo aba umwe na Kristo binyuriye mu nzira y'urubatizo. Iyo umaze kubatizwa
Ukishabatizwa unaungana na Yesu Kristo,
uba ubaye umwe na Kristo,
unakuwa unatembea Munumbi mena ulishakaungana na Yesu Kristo.
ukagenda muri Numbi, ariko warabaye umwe na Kristo.
Amen.
Amen.
Ni kusema mwenye haya batizwa anawezi ndio kukusanyika, lakini hayaunganaka na Yesu Kristo.
Kuvuga ngo utari wabatizwa yashobora guterana n'ibyo, ariko atari yaba umwe na Kristo.
Ukishamaliza kubatizwa pale pale unaungana na Yesu Kristo.
Iyo umaze kubatizwa ako kanya ubaye umwe na Yesu Kristo.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Katika kitabu cha Waroma sura 6 shairi yake ni ya 3.
Mu gitabo cy'Abaroma ibice 6 umurongo waho ni uwa 3.
Je, hamjui ya kwamba sisi wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Mbese ntimuzi yuko twese twabatirijwe muri Kristo Yesu, ko twabatirijwe no mu rupfu rwe?
Amena.
Amen.
Kubatizwa mjina la Yesu Kristo ni kuungana na Yesu Kristo mu mauti yake.
Kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo ni ukuba umwe na Yesu Kristo mu rupfu rwe.
Amen.
Amen.
Mafasilio ya chini inasema hivi: tulibatizwa katika mauti yake.
Noneho hepfo gusobanuro ari kuvuga ngo twabatirijwe mu rupfu rwe.
Ubatizo wa kweli ni kuungana na Yesu Kristo.
Urubatizo rw'ukuri ni ukuba umwe na Yesu Kristo.
Ubatizo wa kweli ni kuungana na Yesu Kristo,
Urubatizo rw'ukuri ni ukwifatanya cyangwa kwiyunga hamwe na Yesu Kristo, ni ukwemera
ni kuitika kutolewa sadaka pamoja naye ili upate kuingia katika uzima wa milele.
kuba igitambo kumwe nawe kugira ngo ubashe kwinjira mu bugingo buhoraho.
Kubatizwa ni kuitika kubadilisha maisha yetu pamoja na Kristo.
Kubatizwa ni ukwemera guhindura imibereho yacu kumwe na Kristo.
Amegeuka kiumbe kipya.
No ahindutse uwo muntu umaze kubatizwa wahindutse icyaremwe gishya.
Amen.
Amen.
Manake mwenye haya batizwaka angali kiumbe cha zamani, na mwenye alishabatizwa pale pale unatoka mumai na unakuwa kiumbe kipya.
Utari wabatizwa aracyari umuntu wa kera, ariko uwamaze kubatizwa akava mu mazi ahindutse icyaremwe gishya.
Kama huyabatizwa ungali ule ule.
Iyo utari wabatizwa, niba utari wabatizwa uracyari wa wundi wa kera.
Kama uko Mutembo ungali ule ule Mutembo wa zamani.
Niba uri umutembo uracyari wa mutembo wa kera.
Kama uko Muhutu ungali ule Muhutu wa zamani.
Niba uri umuhutu uracyari wa muhutu wa kera.
Lakini siku utabatizwa unatoka kwa kile kiutu cha zamani, Mungu anakufanya mpya.
Ariko igihe uzabatizwa uzava mu gihutu cya kera, Imana iguhindure icyaremwe gishya, ugende uri icyaremwe gishya, uve
Unatembea ni uko kiumbe kipya. Unatoka mahali yako ya zamani, unatembea ni uko kiumbe kipya.
mu ngeso zawe za kera ugende uri icyaremwe gishya.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka w'umugisha.
Ndio kwa maana mimi nakuambia asubuhi ya leo, mwenye haya batizwa mjina la Yesu Kristo hatuwezi kuchangia naye meza ya Bwana.
Niyo mpamvu ndi kubwira muri kino gitondo, utari wabatizwa mu izina rya Yesu Kristo nta nubwo twasangira nawe ameza y'umwami.
Hata uko na miaka 10 unakusanyika,
Nubwo ufite imyaka 10 uterana, ntaho twasangira nawe ameza y'umwami.
hatuwezi changia nawe meza ya Bwana. Mimi nakwambia tena,
Nanone ndongera ndabivuze
kwa sababu kinacha tunaitwa Wakristo
kubera ko igituma twitwa abakristo ni kuko twabatijwe, kuko nta bukristo
ni kubatizwa. Kwa maana hakuna Ukristo bila ubatizo, bila kubatizwa.
hatabanjije kubatizwa, ntibibaho.
Hapana, hauwezi itwa Mkristo na haujabatizwa ndani ya Yesu Kristo.
Ntabwo wakwitwa umukristo utari wabatizwa muri Yesu Kristo, ntibishoboka.
Hapana. Bwana Mungu abariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Hauwezi kutumainia kwenda mbinguni bila kubatizwa.
Ntabwo wakwiringira kuja mu ijuru utabanje kubatizwa.
Ukakufa magharibi ya leo, utaenda pamoja na Kaini na ulikuwa kama unakusanyika.
Uramutse upfuye muri uyu mugoroba waje hamwe na Kayini kandi warazaga guterana.
Njia ya kupeleka mbingu ni kubatizwa.
Inzira yo kukujyana mu ijuru ni ukubatizwa.
Lakini namna gani mtu anawezi kuwa anakusanyikaka siku kwa siku, unapenda Yesu, Banakwambia batizwa mjina lake.
Ariko ni gute umuntu yaba aterana umunsi ku wundi ukunda Yesu, Bakubwira ati noneho batizwa muri iryo zina, bavuga ati oya, sinshaka.
Sipendi. Isi unapenda kuolewa naye.
Mbese ukeneye kuba umugeni we?
Bwana abariki.
Uwiteka abahe umugisha.
Hauwezi nyakuliwa bila kubatizwa.
Ntabwo wazamurwa utabanje kubatizwa.
Inabidi ubatizwe vile vile muubatizo wa Kikristo.
Bisaba kubatizwa Urubatizo rwa Gikristo.
Uko ubatizo ingine ni ubatizo ubatizo ya Kikristo,
Hari urundi rubatizo, narwo ni urubatizo ariko ntabwo ari urubatizo rw'abakristo.
Wa Kikristo.
Ntabwo ari urubatizo rwa Gikristo.
Acha nisome hapa Biblia Katoliko anasema hivi mu kitabu cha Mathayo sura 3 11.
Kansome hano muri Bibiliya Katoliko noneho ari kuvuga ngo mu gitabo cya Matayo ibice 3 umurongo wa 11.
Mimi nawabatiza kwa maji mpate kuongoka moyoni,
Ndabatirisha amazi kugira ngo mubashe gukizwa mu mutima,
lakini yule anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, hata sistahili kumvulia viatu vyake.
ariko uri buze hanyuma yanjye afite ububasha bunsumba, sinkwiriye no gukora ku nkweto ze.
Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Wowe azabatirisha Umwuka Wera ndetse n'umuriro.
Anafasiria chini,
Noneho arasobanura Katoliko hepfo, avuga ngo
anasema hivi, yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
azabatirisha mu mwuka n'umuriro.
Anasema ubatizo wa Yesu utakuwa ubatizo mbalimbali sana na ubatizo wa Yohana.
Noneho aravuze ngo urubatizo rwa Yesu azaba ari urubatizo rutandukanye n'urwo Yohana yabatizaga.
Ese tuko pamoja kweli?
Ese turi kumwe?
Ubatizo wa Yesu utakuwa ubatizo wa mbalimbali sana na ubatizo wa Yohane.
Urubatizo rwa Yesu azaba ari urubatizo rutandukanye cyane n'urubatizo Yohana yabatizaga.
Utakuwa ubatizo wa uzazi mpya
Azaba ari urubatizo rw'igisekuru gishya
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mwenye kuwapatia watu neema takatifu ya uzima wa kimungu.
kandi kubw'imbaraga z'Umwuka Wera, uwo Mwuka Wera uha abantu ubuntu bwera ndetse n'ubugingo bwa kimana.
Ubatizo huu utawaweka watu tayari kwa siku ya hukumu ya mwisho.
Ubwo urubatizo ruzashyira abantu babiteguye munsi w'urubanza rwa nyuma.
Mwenye alishabatizwa mwa ile ubatizo ya Kikristo hatapita tena mwa ile hukumu ya mwisho.
Uwamaze kubatizwa urwo rubatizo rwa Kristo ntabwo azanyura muri rwa rubanza rwa nyuma.
Utatembea munumbi na unajua kwamba ile hukumu hautaangukaka tena mwayo.
Uzajya ugenda muri Numbi uzi ko urwo rubanza rwo utazarugeramo.
Bangapi bateka batizwa mjina la Yesu Kristo?
Bangahe bamaze kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo?
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Ile hukumu hamutapitaka tena mwayo.
Urwo rubanza ntabwo muzarunyuramo.
Watu wenye ukataa kuongoka moyoni
Noneho abadashaka gukizwa mu mitima yabo
watakuwa kama makapi
bazaba nk'ibishingwe
yenye kuchoma moyoni,
noneho motoni,
benye kuchoma motoni.
Bazatwikwa mu muriro.
Bali watu watakaobatizwa kwa ubatizo huu, haleluya, watakuwa ngano njema
Ariko abazabatizwa muri umubatizo wa Yesu azabatiza, bazaba ingano nziza
itakayowaweka ghalani kwa Mungu.
zizabikwa mu kigega cy'Imana.
Ulishabatizwa mjina la Yesu Kristo, uko parmi zile ngano, hautaingia moto.
Wabatizwa mu izina rya Yesu Kristo, uri mu mugabane wa za ngano nziza, Ntabwo uzaje mu muriro.
Mwenye haya batizwa vile, eske naye ni ngano?
Utari wabatizwa rero gutyo, Mbese nawe ni ingano?
Maanake wanakuita kuku.
Baravuze ngo uri urukungu.
Bwana Mungu akusaidie, usirudie na haubatizwi.
Uwiteka Imana igufashe udataha none utabatijwe.
Kubatizwa ni ya maana.
Kubatizwa ni iby'ingenzi.
Hata kama watu wengine wanazarewaka kubatizwa, mais kubatizwa ndio hatua ya kwanza ya Kikristo.
Nubwo abandi basuzugura abantu, ariko kubatizwa niyo ntambwe ya mbere y'ubukristo.
Unaweza kuwa unakusanyikaka, mais wakati unabatizwa iko sawa vile umepiga hatua ya kwanza ya kuingia mfalme wa mbinguni.
Ushobora kuba uteranaga, ariko igihe ubatijwe biba bisa naho uteye intambwe ya mbere yo kwinjira mu bwami bw'Imana.
Je, kinaweza kuzuia kusudi usiingie tena?
Cyabasha kukubuza kikagusiga igisika, noneho ni imibereho yawe mibi,
Inaweza kuwa ni maisha yako mabaya, ni kutumikia Mungu mubaya, lakini hatua ya kwanza ya Ukristo ya kuingia mumbingu ni kukubali kubatizwa mu maji mengi mu jina la Yesu Kristo.
ugakorera Imana hanze yo gushaka kwayo. Ariko intambwe ya mbere y'ubukristo yo kwinjira mu ijuru ni ukwemera kubatizwa mu mazi menshi nanone mu izina rya Yesu Kristo.
Bwana Mungu abariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Ndio kwa maana maandiko yanasema ndani ya kitabu cha Marko, tusomee pale frere, 16 15 mpaka 16.
Niyo mpamvu Ibyanditswe biri kuvuga ngo mu gitabo cya Mariko, dusomere mwene data, 16, 15 kugeza 16. Mariko 16 15.
Akawaambia,
Akawaambia,
kwendeni katika dunia pia
kwendeni katika dunia pia
mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
mukahubiri habari njema kwa kila mtu. Bake kuhubiri habari njema haina ubaguzi.
Kubwiriza ubutumwa bwiza nta kurondora amoko.
Kuko makanisa ingine yenye inaletaka ubaguzi mu watu.
Hari andi matorero bazanaga ivangura irondora amoko,
Biblia inasema Mungu hana upendeleo na watu,
ariko Imana ntirobanura abantu ku butoni.
kwa kila mtu. Eske mzee ni mtu?
Ntabwo Imana irobanura abantu ku butoni. Pardon?
Eske mzee ni mtu?
Mbese umusaza nawe ni umuntu?
Musika mwenye hayaolewa naye ni mtu.
Umukobwa w'ingaragu nawe ni umuntu?
Mama wa saba munyumba mwenye anaolewa, mama wa saba naye ni mtu.
Ndiyo.
Mwanaume mwenye iko na mwanamke 10 naye ni mtu,
Mbese umumama, umugabo ufite abagore 10 nawe ni umuntu?
anastahili naye kuhubiri habari njema,
Nawe akwiriye kubwiriza ubutumwa bwiza?
Ndiyo,
naye akibatizwa anaweza okolewa.
ndiyo.
Mbese nawe yizeye yakizwa akabatizwa?
Mama wa kwanza kama haamini
Mbese umugore washatse umugabo ari we wa mbere umwe atabatijwe,
na habatizwe, anaweza enda mbingu juu yeye ni mama wa kwanza.
mbese hari se yaja mu ijuru bitewe ko ari umugore umwe utagira mukeba we?
Bwana Mungu abariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Kila atakayeamini, mwende muhubiri habari njema kwa kila mtu.
Uzizera wese mugende mubwirize ubutumwa bwiza buri cyaremwe, buri muntu.
Twende.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
Uwizera akabatizwa azakizwa,
asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa.
utizera azacirwaho iteka.
Tuitike amena.
Yego, amina.
Mwenye hayabatizwaka hataokolewa.
Utari wabatizwa ntabwo azakizwa.
Ukiamini na unabatizwa utaokolewa.
Niwizera ukabatizwa uzakizwa.
Ukiamini na hauyabatizwa utaokolewa.
Niwizera utarabatizwa, oya.
Bwana Mungu abariki.
Uwiteka abahe umugisha.
Ukiamini, hata unaamini kama Yesu ndio Mungu, unaamini kama Yesu ndio baba yako, unaenda kalala mkitanda unaita Baba yetu uliye mbinguni, kama hauyabatizwaka hautaokolewaka.
Niwizera, nubwo waba wizeye ko Yesu ari we Mana, ukaba wizeye ko ari we Data, ukajya kuryama mu nzu uhamagara Data wa twese uri mu ijuru, ariko niba utari wabatizwa ntabwo uzakizwa.
Nisomee frere kitabu cha Waroma 10:14.
Somera mwene data igitabo cy'Abaroma ibice 10 14.
10:14 inasema hivi, tuseme nini basi?
10:14.
Ariko se bamwambaza bate bataramwizera?
Ni kibazo, ni kibazo.
Ni swali.
Ariko se bamwambaza bate bataramwizera?
Je, watamwabudu namna gani wasiyemwamini?
Uri kwambaza Imana ko wanze kuyizera wareka?
Uko naabudu Mungu japo ulikataa kumwamini, swache. Kandi bamwizera bate bataramwumva?
Si wamanze kumwumva?
Si ulimali kwanza inalomba musikie, wamaze kumwumva.
Si ulishaka musikia? Kubera iki wakwanga kumwizera?
Ujue nini sasa unakataa kumwamini?
Bwana Mungu akubariki.
Mungu awabariki.
Pale ndio alikuwa anatafuta.
Hao ndio nashakaga.
Bamwambaza bate bataramwizera?
Wanamwabudu ambaye wakumwamini.
Radi inapika.
Murabyo gwakubita. Inkuba yakubita ati Yesu.
Yesu. Unapanda.
Wasitara.
Yesu.
O Yesu we.
Unafika kwa jina la Yesu.
Wakumva kanu mu izina rya Yesu.
Si ukubali na baba kubatize na jina lake.
Wakwemera no kubatizwa muri iryo zina rya Yesu Kristo.
Bwana Mungu abariki.
Uwiteka Imana ihabwe umugisha.
Ukishamaliza kubatizwa, haleluya, tunaenda kumeza ya Bwana pale.
Numara kubatizwa, amen, noneho tukabona kujya hamwe ku meza y'umwami.
Ukishamaliza kubatizwa, utatembea mu
Umaze kubatizwa
Zaka, Ubatizo ziko mingi.
Abandi barabatiza. Uwo imibatizo ni myinshi.
Wengine wanabatiza wakitaja, tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Abandi bakabatiza bavuga ati turakubatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera.
Hakuna maandiko,
Nta byanditswe by'umuntu wabatijwe gutyo.
na wanaitetea, wanaitetea.
Kandi bakabiburanira.
Wengine wanasema ni Yohane ndiye alibatiza vile.
Abandi bakavuga ati ni Yohana wabatiza gutyo.
Bongo bongo, wasisemee Yohane bongo,
Ikinyoma, be kubeshyera Yohana.
ni kinyoma, wasisemee Yohane bongo.
Ni ikinyoma, Banasemea Yohana uongo, babeshyera Yohana.
Tulikuwa kumugini ya Kashebere kule Ziralo,
Twari turi mu karere k'Irusheberi Ziraro, Kashebere, turi ku meza y'umwami, ko ntabwo twari tuhafite urusengero, tujya kutira abasebze, noneho mudufashe
Kashebere, tuko kumeza ya Bwana, hatuna nyumba, tukaendaka lazima basebze, tukawaambia basi mtusaidie nyumba yenu juu hatutaenea yetu, kwa basi tufanyizie meza ya Bwana.
tize mu rusengero rw'uko tutaremera, umwami dukorera meza y'umwami.
Sisi wote tuko watu wa Mungu.
Twese turi abantu b'Imana.
Wakaitika, na tukawaambia vile vile msikose kukuya, twende mwende muone kabisa, mutukuye wageni kameme mukanisa yenu, tutaingia mukanisa yenu na nyie mkose kuingia pamoja na sie.
Bemera kudutiza iwabo. Turababwira ngo namwe mwe kuzareka kuza, munaze murebe ibyo turakoreramo, tubere abashyitsi mu gisomo cyanyu, turajya mu gisomo cyanyu, mure kuza kureba basi ibyo turakoreramo.
Wakaitika.
Nabo baraza.
Wakati tulikuwa ndani, tukaonyesha wenye wataenda kumeza ya Bwana, tukawaambia wenye hawayabatizwa mu jina la Yesu Kristo hawataendaka mumbingu.
Noneho turimo twerekana abakwiriye kujya ku meza y'umwami, turavuga ati abatari babatizwa mu izina rya Yesu Kristo ntabwo bazajya mu ijuru.
Bakasirika, aye tulibalazima nyumba yetu na muko mnaenda tuchambia ndani tena.
Bararakara, gute twabatiza inzu yacu bakaducambira mu nzu yacu?
Walikuwa wamemaliza Noeli saa vile jana, walikuwa wamemaliza Noeli saa vile jana, wanapamba pamba maua mkanisa.
Pardon. Bari bavuye muri Noheli, bari bavuye no muri Noheli nk'ejo, amawuwa bayashyize mu torero.
Tukawaambia wenye wanaadora hivi vyote hawataendaka mumbingu, na kila mwenye anabatizwa mjina la Yesu Kristo ndio mwenye ataendaka mumbingu.
Abaramya ibi byose ntabwo bazajya mu ijuru, ariko buri wese wabatijwe mu izina rya Yesu Kristo ni we uzajya mu ijuru.
Mungu akatupatia kenda, tukabatiza hao zaidi pale,
Imana iduha icyenda muri bo, tuhita tubabatiza aho ngaho.
bakasirika.
Bararakara.
Bwana Mungu abariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Bafurahi mpaka na maandroide bakazileta mule, wakasema na wapastore wenu ndio hawa, mwenye iko na andiko hata moya yenye waliwahi kubatiza mtu wakisema tunakubatiza mjina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Noneho bene data bari bafite amatelefone manini barayazana, baravuga ati n'abapasitoro banyu dore ngaba bari muno, ufite ibyanditswe umurongo gumwe w'umuntu wigeze kubatizwa, bakavuga ati tukubatiye mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera.
Androide ndio hii, utuonyeshe tu basi ule mtu mmoja au basi ataka chiwerewere basi
Ngaga androide hano, basi mutwereke uwo muntu umwe, wenda basi mutwereke n'injiji basi kimara,
ukakuwa ataka chiwerewere kenye walibatizaka wakakasukumia mumai na wako nakabatiza mjina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
basi kibe n'ikimara cyangwa ikimara kirimarima, wenda cyo basutse mu mazi ku gahato, bari kukibatiza mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera.
Ukamate hizi maandroid na watumishi yenu njoo hapa
Noneho aga amatelefone yacu muyajane, dore n'abakozi banyu barahari bazana izo mirongo bose bareba hasi,
wote, wakaangalia mvidole, tukakosa na mumoya.
habura n'umwe wabatijwe mu bwato butagatifu.
Tukawauliza sasa, mbona watumishi yenu njoo hapa wanakosa andiko ya mtu mwalibatizwaka mjina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu?
None turababaza ngo ko abakozi banyu bababwiriza ari aba, bakaba babuze umuntu wabatijwe mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera,
Mbingu ya wapi wanababeba hapo hapo?
ngo ni irihe juru bari kubajanamo aba ngaba?
Wakakosa.
Baramubura.
Hakuna mubiblia kwenye waliwahi kubatiza mtu akisema tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ntawe muri Bibiliya, nta namwe babatije bavuga ngo tukubatije mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera.
Hakuna.
Ntiyabaho.
Na wale wakaendaka mumbingu,
Kandi abo bagiye mu ijuru ntabwo twajana nabo,
hatutaendaka juu mbingu si mbingu haiko ya mchafuko.
ko mu ijuru ntabwo ari ijuru ry'umuvurungano.
Tukue hatuamini sawasawa ngo Imana izafata umugeni ikure mumwe umwe mu badivantiste, n'uwundi bamukure mu batampera, n'uwundi bamukure mu Katolika, n'uwundi n'uwundi.
Tube tutizeye kimwe hano ku isi, ngo Imana ngo nta dini ritazavamo umugeni, ngo izava utadosha mu Badventiste, mwingine bibi harusi mu Batampera, mwingine bibi harusi mu Bakatolike, na mwingine mu Basepake.
Oya,
Mungu haiwezekani.
bibi harusi anakusanyika fasi moya.
Umugeni wa Yesu Kristo ari guteranira hamwe, umugeni afite kwizera kumwe, uwo mugeni yizera Imana imwe,
Bibi harusi iko na imani moya. Bibi harusi anaamini Mungu mmoja. Bibi Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Mtumishi wa Mungu Franke analeta mfano hapa kubale enye wanabatizaka mujina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Umukozi w'Imana Frank ari kuzana urugero hano kuri ba bandi babatiza mu izina rya Data n'Umwana ndetse n'Umwuka Wera.
Analeta, niache nisome, niende chini.
Kanze nsome manuka, ni igitabo cyitwa Inama z'Imana, urupapuro rwa 14, ndasoma igika cya nyuma.
Mkono inaitwa Conseil de Dieu, karatasi ya 14, ninasoma kwa leki ya mwisho. Anasema hivi: un exemple peut nous aider.
Ari kuvuga ngo hii mfano inaweza kutusaidia.
Admettons que instituteur
Tukubaliane kwamba
demande à ses élèves combien faut. Donc anasema seme mkamate mfano saa vile mwenye iko nafundisha akamate mfano aulize wanafunzi yake.
pardon, mwenye iko nafundisha anauliza wanafunzi yake, afata urugero abaza
Anasema 7 fois 7 est égal à combien?
abanyeshuri babaza ati mbese karindwi ugakubye karindwi ni kangahe?
Ndio vile nani? Sawa? Examen.
Noneho ni ikizamini.
7 fois 7
Saba mara saba ni ngapi?
est égal à combien?
Kuizidisha mara saba.
Il n'attend pas de qui répondra,
Pardon. Kisha wanajibu
arépéta la question.
kuliko waseme jibu, wanarudilia swali ya mwalimu.
Mwanafunzi anasema
Kisha mwanafunzi umunyeshuri akongera akavuga ngo mie mwalimu, mie mwalimu, mie ndio mwalimu, uulize.
mwana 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 jibia.
Kisha mwalimu anamruhusu ajibie.
Ok, la réponse est égale à 7
Jibu ni sawa na saba kuizidisha mara saba.
fois 7.
Aha.
Est-ce ameleta jibu?
Huyu analeta jibu basi.
Mwende mudunia yote mzima,
Muje mu isi yose nzima,
mukafanye mataifa yangu yote, watakaoamini muwabatize kwa jina,
muhindure abantu bose kuba abigishwa banjye, abizera mubabatiza mu izina rimwe,
kwa jina
izina rimwe.
la
Iryo zina ni irya Data,
Baba, la Mwana,
ni iry'Umwana,
la Roho
ni iry'Umwuka Wera.
Mtakatifu.
Amen.
Banakwambia unaenda Chebumba, ndio sawa, wenda ubiri watu kule, wakati utafika kule ubabatize mujina la baba yake na Pascale.
Bakakubwira ngo ugira icyo wumva, yego sawa, genda ubwirize abantu iriya, nugera icebumba ubabatize mu izina rya se wa Pascal,
Amena. Mujina
mu izina
la mwana wa Pascale
ry'umwana wa Pascal,
na mujina ya Roho ya baba yake na Pascal.
no mu zina ry'umwuka ukorera muri Pascal.
Banakuuliza,
Noneho bakakubaza ngo,
kisha unafika kule unasema mimi nakubatiza mujina la baba yake na Pascale na mujina la mwana yake na mujina la Roho yake.
noneho wagerayo ukavuga ngo ndakubatiza mu izina rya se wa Pascal, no mu izina ry'umwana we, no mu izina ry'umwuka we.
Banakuuliza sasa jina ya baba yake na Pascale ndio nani?
Bakakubaza ngo none izina rya se wa Pascal niryo rihe?
Banakwambia sasa utafika kule ubatize watu mujina la baba yake na Pascal.
Bakubwiye ngo nugerayo ubatize abo bantu mu izina rya se wa Pascal. Bakubwiye ngo ubatize mu izina rya data, ni izina ry'uwo data.
Wali kugenda ukagera Chebumba.
Ugenda unafika Chebumba,
Ukishafika Chebumba, kama hujua jina ya baba yake na Pascal, unaweza peleleza.
none wagera Chebumba, niba utari wamenya izina rya se wa Pascal, ugatangira gukora guperereza ukabaziriza.
Bema oji ndakuzi izina rya se wa Pascal
None se Augustin ntabwo hauyuwe jina ya baba yake na Pascal?
ko ndarizi da ibandumye konze kubwiriza abantu barize abizera nzababatize mu zina rya se wa Pascal.
Mimi nalijua bamenitumana kama ninakuya ubiri, kama watu wataamini niwabatize mujina la baba yake na Pascal.
Njoo nani? Haujui jina ya baba yake?
Ntawe uzi izina rya so?
Eh? Manase. Manake inaomba uulize bakwambie jina ya baba yake na Pascal ndio Manase.
Birasaba ngo ubaze bakubwire izina rya se wa Pascal ko yitwa Manase.
Wakati utabatiza mtu useme mimi nakubatiza mu jina la Manase.
Noneho mubatiza umuntu ati ngubatiza mu izina rya Manase.
Amena.
Amen. Sibyo bagutumye se?
Achia pale.
Unaachia pale.
Juu Yesu anasema naye nilikuya mjina ya baba yangu.
Kwese ari kuvuga ngo nawe naje mu izina rya data.
Kumbe jina ya mtoto Yesu na ndio jina ya baba ya Yesu.
Ngo izina ry'umwana Yesu na ryo zina rya se rya se wa Yesu. Iryo zina ry'umwana niryo zina rya se wa Yesu.
Kisha naambia naomba aseme niliwajulisha jina lako na nitaendelea kuwajulisha.
Noneho ari kuvuga ngo, nabamenyesha izina ryawe kandi nzagumya ndibamenyeshe.
Jina ilikuwa nawajulisha ni ya wapi?
Iryo zina yabamenyesheje ni irihe?
Ni jina la Yesu Kristo.
Ni izina rya Yesu Kristo.
Bwana Mungu abariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Hakuna ubatizo ingine yenye iko nje ya jina la Yesu Kristo.
Nta rundi rubatizo ruri hanze y'izina rya Yesu Kristo.
Kama ulibatizwa vile, ukabatizwa mjina la Baba na mjina la Mwana na mjina la Roho Mtakatifu, hauyabatizwa.
Niba warabatijwe gutyo, ukabatizwa mu izina rya Data, mu izina ry'Umwana no mu izina ry'Umwuka Wera, ntabwo wari wabatizwa.
Matendo ya Mitume
Byakozwe n'Intumwa
sura 2 37 nasema
ibice ni 2 37, ari kuvuga ngo
Kumbe niko mu Mathayo pardon.
abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati: bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ati: nimwihane, umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwe iyi mpano y'Umwuka Wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu.
Amen.
Amen.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Mubatizo wa Yesu Kristo ndio mwenye muko ondoleo la dhambi.
Wubatse mu Yesu Kristo nimo harimo gukurwaho ibyaha.
Kama huyabatizwa mjina la Yesu Kristo, hauyaondolewaka dhambi.
Niba utari wabatizwa mu izina rya Yesu Kristo, ntawe ibyaha byawe byari byakurwaho.
Unatembeaka munumbi na uko na lundo ya dhambi yenye hauyasamehewa.
Ugenda muri Numbi ufite umurundo w'ibyaha by'utari wababarirwa,
Ukishamaliza kubatizwa mjina la Yesu Kristo, unaondolewa dhambi.
ariko umaze kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo ukabona kubabarirwa ibyaha.
Kisha anasema humu, ongokeni moyoni.
Noneho buno bari kuvuga ngo mukizwa mu mitima.
Petro anarudia maneno ya Yesu mwanzo wa mafundisho yake.
Kwa Petero asubira mu magambo ya Yesu mu itangiriro ry'inyigisho ye.
Ule ndio ukomo wa mafundisho ya kanisa au eklesia.
Iri ni ryo herezo ry'inyigisho y'itorero cyangwa se rya Katolika.
Sasa si lazima tena kupokea ubatizo wa Yohane uliokuwa tu alama ya nje ya utakaso, ukionyesha nia ya kuongoka moyoni.
Noneho si ngombwa nanone kongera kwakira umubatizo wa Yohana, wari ikimenyetso cyo hanze cyo kwezwa, cyerekana umugambi wo gukizwa mu mutima.
Inafaa sasa kupokea ubatizo kwa jina la Yesu.
Birasaba noneho kwakira umubatizo mu izina rya Yesu.
Kwa ubatizo ule zawadi Mungu anatupatia bure.
Muri urwo rubatizo Imana iduha impano ku busa, ku muntu.
Tunakufa na kuzikwa pamoja na Kristo katika kisima cha maji ya ubatizo, na kisha ubatizo
Turapfa tugahambwa kumwe na Kristo mu gisima cy'amazi y'umubatizo. Hanyuma yo kubatizwa tukazukana
tunafufuka na kuzaliwa pamoja naye kwa uzima mpya.
no kuvuka kumwe na Kristo mu bugingo bushya.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Utasema, mbona walinibatizaka na mukanisa yetu wakasema mtu hawezi batizwa turu ya pili, nasema amekufuru.
Wabasha kuvuga ngo ko namaze kubatizwa ndetse mu itorero ryacu bakaba baratubwiye ngo ntawe wabatizwa ubwa kabiri, ngo aba atutse Umwuka Wera.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 shairi yake ya kwanza inasema, ikawa wakati Apolo alipokuwa
Noneho dusome Ibyakozwe n'Intumwa ibice 19 umurongo wa mbere haravuze ngo Apolo igihe yari ari i Korinto,
huko Korinto, Paulo alisafiri kupita katika nchi za milima, akafika Efeso, akakuta hapa wafuasi wengine, akawaambia, je, mumepokea Roho Mtakatifu wakati mlipopata
Pawulo yafashe urugendo anyuze mu bihugu byo mu misozi agera i Efeso, asanga abigishwa bamwe, arababaza ati: mbese mwahawe Umwuka Wera mu gihe mwatangiye kuba abizera?
kuwa waamini?
Nao wakajibu, sivyo, hatukusikia hata kama kuna Roho Mtakatifu.
Nabo baramusubiza ati oya, ntabwo twigeze twumva ko hariho Umwuka Wera.
Sema, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani?
Aravuga ati none mwabatijwe mu mubatizo ki?
Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana.
Barasubiza bati Umubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa kuongoka moyoni, akawaambia watu wamwamini yule atakayekuja nyuma yake, ndiye Yesu.
Pawulo arababwira ati Yohana yabatije abantu umubatizo wo kwihana mu mutima, abwira abantu ngo bazizere wa uzaza nyuma ye, Kandi niwe Yesu.
Waliposikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Bumvise ibyo, barabatizwa Umwami Yesu.
Kisha Petro akaweka mikono juu yake, naye Roho Mtakatifu akakuja juu yao, nao wakanena kwa lugha, wakatoa maneno yenye kutoka kwa Mungu.
Pawulo abarambikaho ibiganza, Umwuka Wera abazaho, bavuga indimi nshya, Bavuga amagambo avuye ku Mana.
Wote pamoja walikuwa kadiri ya watu 12.
Bose bari nka 12.
Walikuwa waamini wenye walishakapokea neno la Mungu na walikuwa walishakabatizwa, na wakabatizwa mubatizo yenye ilishakapita valeur.
Bari abizera bari barakira ijambo ry'Imana, bari baranabatijwe, bongera kubatizwa bari barabatijwe urubatizo rwatambutse, agaciro kabo karatambutse.
Mafasiri nasema wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Noneho hano umusobanuro ari gusobanura Babatizwa mu izina ry'Umwami Yesu.
Maana yake wanabatizwa katika imani ya Yesu na kupokelewa katika shirika la wafuasi wa Yesu.
Ni ukuvuga ngo babatizwa mu kwizera kwa Yesu no kwakirwa mu bumwe bw'abigishwa ba Yesu.
Inafaa kuwaza kama mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu.
Birasaba gutekereza yuko mbere umubatizo wakozwe mu izina rya Yesu.
Haleluya!
Amen.
Mitume wangali wanaishi kudunia, ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu.
Intumwa zikiri hano ku isi, Umubatizo rwakozwe mu izina rya Yesu.
Ba Petro banabatiza, banabatiza kwa jina la Yesu.
Ba Paulo, ba Petero Babatiza mu izina rya Yesu Kristo.
Ba Filipo mitume yote babatiza mu jina la Yesu Kristo.
Ba Filipo n'intumwa zose babatije mu izina rya Yesu Kristo.
Inafaa kuwaza kama mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu.
Birasaba gutekereza ko mbere Umubatizo rwakozwe mu izina rya Yesu.
Hapana kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ntabwo ari mu izina rya Data, ry'Umwana ndetse cyangwa Umwuka Wera.
Hapana,
Oya.
Ni mafundisho ya mubaya.
Iyo ni inyigisho mbi.
Kubatiza vile ilianzia Roma.
Kubatiza gutyo Byahereye i Roma.
Ubatizo ya Yesu Kristo mu jina la Yesu Kristo ikaanzia Yerusalema.
Umubatizo rwa Yesu Kristo, kubatiza mu izina ry'Umwami Yesu Kristo byahereye i Yerusalemu.
Neno la Mungu linatoka Yerusalemu.
Ijambo ry'Imana riva i Yerusalemu.
Amen.
Amen.
Lakini hii si hakika kwa jina la, maana yake kwa uwezo wa.
Ariko ibi si ukuri mu izina rya, bishatse kuvuga Ku bubasha bwa.
Inawezekana kama ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu uliitwa ubatizo kwa jina la Yesu, kwa kutofautisha ubatizo wa Yohane na wa dini zingine.
Birashoboka kandi umubatizo mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera urwo rubatizo rwiswe mu izina ry'Umwami Yesu rwo gutandukanya umubatizo rwa Yohana n'urw'andi madini.
Inawezekana pia kama wakati wa kupokea maji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye kubatizwa aliomba binafsi kwa jina la Yesu.
Birashoboka kandi ko cyo kwakira amazi mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera, uwashaka kubatizwa yisabiraga bwiharire mu izina rya Yesu.
Inawezekana pia kama wakati wa mwanzoni wa kanisa ubatizo ulipanwa kwa jina la Yesu,
Binarashoboka kandi igihe cy'itangira ry'itorero umubatizo batangaga mu izina rya Yesu,
na nyuma Eklesia au Roma
hanyuma yaho Eklesia cyangwa se Roma cyangwa se Gatolika irahindura kugira ngo itandukanye
ilibadilisha ili tofautishe vikundi vinavyoamini Yesu bila kumwitika kama vile mwana wa Mungu.
ibice byizera Yesu ariko bitamwemera nk'umwana w'Imana.
Mabadiliko yale hayawezi kutushangaza.
Ngo guhindura ko guhindura izo mpinduka ntabwo zadutangaza.
Bwana Mungu awabariki.
Uwiteka Imana ibahe umugisha.
Wenye wanastahili kwenda kumeza ya Bwana ni wenye walishabatizwa mu jina la Yesu Kristo.
Abakwiriye kujya ku meza y'Umwami bari babatijwe mu izina rya Yesu Kristo.
Na unaweza kuwa ulibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, leo ni uko msoke, hatuna imani moja na wewe.
Ushobora kuba warabatijwe mu izina rya Yesu Kristo, ariko uri umusohoke, Ntabwo dufite kwizera nk'ukwawe.
Unaweza kuwa ulibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, leo na wewe unajiita mtume, wale wakula nyamafu, hatuna imani moja na wewe.
Wabasha kuba warabatijwe mu izina rya Yesu Kristo, wita intumwa, babandi barya nyama, ntabwo duhuje kwizera nabo.
Lazima ubatizwe sawa sawa na maandiko jina la Yesu.
Icyangombwa ni inshingano kubatizwa nk'uko ibyanditswe bivuze mu izina rya Yesu Kristo.
Nani katikati yetu mwenye nawezi kuwa amesikia maneno ya Mungu?
Ninde hagati muri twe rero waba arimo akaba yumvise amagambo y'Imana?
Biblia inasema wakati walipochoma moyoni, wakamuuliza Petro na mitume wengine, enyi ndugu zetu, na sie tufanye nini?
Bibiliya iravuze ngo igihe bacumiswe mu mitima, babaza Petero n'izindi ntumwa, bagabo bene data, mbese tugire dute?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea zawadi za Roho Mtakatifu.
Petero arababwira ati, mwihane, buri wese abatizwe mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera.
Nani katikati yetu mwenye nawezi kubali naye abatizwe mu jina la Yesu Kristo mwa hii mchana ya leo, kusudi siku ya yenga tushiriki naye meza ya Bwana?
Ninde muri twe wabasha kwemera nawe akabatizwa mu izina rya Yesu Kristo muri aya manywa y'umunsi, kugira ngo none ku cyumweru tuzafatanyirize hamwe kurya ku meza y'Umwami.
Arudie hapa na amekuwa kiumbe kipya.
Avanga amaze kuba icyaremwe gishya, avanga arindiriye kuzamurwa, avanga afite ibyiringiro byo kuzajya mu ijuru.
Arudie hapa ndani iko na ngojelea kunyakuliwa. Arudie hapa ndani iko na matumaini ya kwenda mbinguni. Nani katikati yetu, wakati tuko tunangojelea mtumishi wa Mungu mwenye alianza iko na karibia hapa kumimbari, na waimbaji wetu wako wanatuimbia kawimbo, anawezi kuwa niko na kuya mbele, tujue ya kwamba mchana wa leo tuko na kazi ya kubatiza.
Ninde hagati muri twe, mu gihe tukimutegereza umukozi w'Imana watangije yegera hano ku mimbari, abaririmbyi bari kuturirimbira, yaba ari kwegera hafi, tumenye ko muri aya manywa none dufite umurimo wo kubatizwa.
Usirudie, usiende hukumia pamoja na walozi, wende hukumia na wambaraka wa Numbi na ukufanyaka kubumbaraga.
We utaha utazacirwa iteka hamwe n'abarozi, hamwe n'abasambanyi b'intumbi, kandi utarasambanye.
Karibu na tuko kumnangoya mtumishi wa Mungu mu jina la Yesu Kristo.
Karibu, karibu, tukirindiye umukozi w'Imana hano mu izina rya Yesu Kristo.
Karibu mzee, na Mungu akubariki.
Karibu, karibu, kandi Imana iguhe umugisha.
Usiseme tumefanya haraka. Kama uko mkutano, tumesikia maneno mengi sana katikati yetu. Kuna wenye waliandika hawasikie hii maneno yote yenye umesikia mchana wa leo, na maandiko inasema unaposikia sauti yako leo, sauti yake leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama haujabatizwa jina la Yesu Kristo, maji iko hapa na manguo iko, hautaenda na umerowana, manguo iko. Mungu angali kiti cha neema. Kama uko simama, simama kwenye uko, tutakubatiza maji mengi, pate wokovu, pate ondoleo la dhambi, safishwe dhambi zako, sababu ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu haikuondoa dhambi, haiwezi kuondoa dhambi. Kuna jina lenye linasamehe dhambi. Yohane ya kwanza sura 2:12, watoto wadogo mlisamehewa dhambi kwa jina lake. Ni jina la Yesu Kristo dhambi zinasamehewa. Nani mwenye iko tayari aweze kusimama kwenye uko, uhakikishe ya kwamba umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatizwa kwa jina lake, jina la Mungu, jina la Yesu Kristo. Ngambo ya wandugu, nani mwenye anaweza simama? Ngambo ya wadada, nani mwenye anaweza simama? Mwenye iko tayari, usiseme je, nitabatizwa mie peke? Wokovu ni ya kipekee. Usiseme mbona njoo tu ya kwanza ninafika. Maandiko inasema leo Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu. Usiseme mbona sikujitayarisha. Wokovu haina vya kwenda kupanga. Kuna mtu mmoja mwenye aliambia Yesu, nitakufuata lakini acha niende kulaga. Na mwingine akasema acha niende zika baba. Yesu alimwambia, acha wafu wazike wafu wao, acha na vya kulagana. Hakuna mwenye anakamata jembe anaangalia kanyuma. Nani mwenye iko tayari? Nani? Kama hakuna, maneno ambayo tumesikia, tusimame kila mmoja kwa ombi. Unaweza kuwa ulibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini maisha yako ni na vichorochoro, inavurugika. Kama unahitaji msaada, unahitaji Mungu akusaidie, unahitaji matayarisho mazuri mbele za Bwana, simama tuweze kuomba pamoja jina la Yesu Kristo. Karibu kwa ombi, karibu kwa ombi, karibu kwa ombi. Mungu Baba yetu, mzazi mpendwa, mwanzilishi wa uzima wa milele, tunakusifu, tunakutukuza, tunakuinua Baba kwa kazi yote ambayo umetutendea, umetuonesha mchana wa leo, umetupatia maneno yako, maneno ya uzima. Baba, sawa jinsi ulivyosema, mwanadamu hawezi ishi kwa mkate tu, anaishi kwa kila neno linalotoka kinywa cha Mungu, na lile neno ndio tumesikia mwi mchana wa leo. Umetumikisha mtumishi wako, tumeona mkono wako, tumekuona, tumeona jinsi umetembea tembea katika jengo kwa kuweza kutuzungumzia, kutufundisha. Sifa na shukrani zikurudilie Baba yetu mzazi mpendwa, wakati tuko matayarisho ya meza yako, sikukuu ya ukumbusho. Baba yetu mzazi mpendwa, ninakuomba nikikubembeleza, ututayarishe kikamilifu, uoshe maisha yetu, usafishe mwenendo wetu, utupe kuwa tayari kikamilifu katika mwenendo wetu wote. Tukuone Baba, tukupendeze Baba, na zaidi ya yote, kama kuna ndugu, kuna dada mwenye iko na shida yenye naweza acha aende kwa meza yako, utangulie Baba kumsamehe na wakutengeneze, umpatie zile nguvu, kisha zile neema.
Pokea maombi yetu.
Mwamba uliopasuka, ndani yako nijifiche, maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho
yangu na ubaya.
Nani mwenye anasikia iko na boga ya ile siku ya Mungu kwenda kwa meza ya Bwana, sababu ya mashida, sababu ya maproblème zenye iko nazo na wandugu au dada au jamaa au jirani, na anahitaji msaada, kusudi tumwombee Mungu amuwezeshe ifike ile wakati na alishapatanishwa na Mungu na ndugu na mwenzake. Nani mwenye anahitaji ile msaada anyoshe mkono, tutaweza kumwombea. Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunafurahi sana kweli, tunafurahi kwa maneno mazuri ambayo umetufundisha mwi mchana wa leo. Sifa na shukurani zikurudilie Bwana. Mungu Baba yetu, chenye unapenda ni utakaso. Sawa jinsi na wewe uko mtakatifu, unapenda na watoto wako wakuwe watakatifu. Meza ya Bwana ni ya Wakristo, lakini kuna mashida zenye zinaweza acha mumoja anatoroka, au anapoendaenda tu anashikuta amekula na kunywa hukumu. Ndio maana ninakuonesha wenye wamesikia ndani ya mioyo yao wanahitaji msaada kwako, na wameshuhudia kunyosha mikono yao. Ile mikono iko inasema na inasema yenye mie sijue. Baba, ninakuomba uwatembelee wenye wako na mashida za kutatua. Baba, ilishakaandikwa ndani ya Samueli ya kwanza, mtu akiwa na shida na mwengine utaweza kuwapatanisha. Dossier kubwa tena ya kabambi ni kuwa na shida na Mungu, lakini sababu uko Mungu mwingi wa rehema na mwenye iko na dossier na weye, Baba, ninakuomba umuhurumie Bwana. Anaweza kuwa alifanya kwa ujinga, anaweza kuwa alifanya sababu ya kutokujua. Baba, ile kosa ya kutokujua ulishakaisamehe, ukaagiza watu wote watubu. Baba mpendwa, ninaamini ya kwamba iwe ni mumajamaa benye wataenda kutengeneza, utawasaidia. Iwe ni ndugu ku ndugu au dada ku dada au jirani ku jirani, naamini ya kwamba utasaidia watoto wako. Tunajua ya kwamba mumeza yako muna baraka. Ni wakati mutu anaenda ako na iko na roho nzuri, ndio maana tayarisha mioyo ya watoto wako, ile siku inapofika ikutane na sie tuko tayari. Bariki mtumishi wako mwenyewe umetumikisha mwi mchana wa leo, tumebarikiwa. Nami ninakuomba uweze kumubariki na muda wake yote yenye tuko pamoja, ninakuomba iweze kubarikiwa na wewe, na zaidi ya yote umuvike nguvu mbele na nyuma, kulia na kushoto. Bariki wote wenye wako wanakusanyika na wenye wataendelea kusanyika, endelea kuwabariki Baba. Vipindi yenye inawachia nyuma, nayo ninaiacha kwa mikono yako. Jinsi ulituongoza tangu kuanza, uendelee kutuongoza hadi mwisho. Mkono wako utande juu yetu, mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Mungu awabariki mu jina la Yesu Kristo. Tunafika mu kipindi ya ile mchango kwa ajili ya convention. Basi acha tupatie waimbaji watuimbie au waimbie Mungu, na kila mtu iko anafanya kile chenye tuliweza kupatana siku ya Mungu, na tuliweza kuwakumbusha hii juma yote.